Tunamtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi tena Ijumaa ya leo ili tukajadiliane mambo makubwa makuu yanayohusu Ukristo wetu. Na mtazamaji, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, na ningependa kwamba tukukaribishe katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Kabla tuanze kipindi chetu, Mchungaji To, ningependa utufungulie kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, tuna sababu ya kushukuru kwa pendo la ajabu lililotumiminia. Asante kwa Kristo kufa msalabani ili tupate wokovu mkuu wa namna hii. Na Baba, tunapoendelea na kipindi hiki, naomba uwepo wako katikati yetu na umbariki mtazamaji tunapojadiliana kwa pamoja. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mchungaji. Mtazamaji, leo ninao walimu ambao najua umeshawaona tayari siku kadhaa, lakini si wale vijana wazoefu, hawa ni wazee watupu hawa. Kwanza namleta kwenu mwalimu wetu ambaye pia ni mchungaji kutoka Eldoret, Mchungaji Eliud To. Pastor, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji, nakukaribisha kwa kipindi hiki, karibu.
Asante. Na pia tunaye mwalimu na pia mchungaji Paul Mwangi. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Hujambo mtazamaji, na karibu sana katika uchambuzi wa Biblia.
Asante. Nami ni Peter Sitati ambaye nitakuwa kama msimulizi, lakini mambo yote watayajibu walimu. Mada yetu ya leo walimu ni Yesu katika hekalu la mbinguni. Sasa nafikiri tukisema hekalu la mbinguni tunaonyesha kwamba kuna hekalu lingine nalo lilikuwa basi hekalu la duniani.
Ndio.
Sasa pengine kabla tuende kule, Mwalimu Mwangi, pengine utusomee Wafilipi 2:9 na 10, ambaye ndio aya yetu ya kukariri tulopewa, ambayo itakuwa kama mwongozo wa somo letu la leo.
Ndio.
Wafilipi 2:9 na 10.
Sawa sawa.
Ndio, tusome mwalimu. Wafilipi 2 9 na 10.
Wafilipi 2 9 na 10 inasema ehe,
Naona uzee umeanza kuingia. Endelea.
inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Aha. Mhm. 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 Aha. Aha. Walimu, aya hii hata singependa tuipige msasa, kwa sababu aya hii kuna mahali tutaiweka. Sasa tumeona ukuu wa Yesu ambao unakuja unadhihirishwa katika aya hii. Lakini tunapoongea juu ya hekalu, walimu, tunakumbuka kwamba katika Biblia nzima kuanzia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo kidogo hakikutupea picha nzuri, lakini kitabu cha Kutoka mpaka Ufunuo wa Yohana tunaona hekalu limetajwa zaidi ya mara 900. Limetajwa haswa mara 928. Na tunaona kwamba unajua anasema hekalu, mara anasema nyumba yangu, kwa kizungu pia anasema tabernacle. Unaona kuna majina kadhaa, lakini yote ikilenga hekalu
Ndio.
Hekalu.
lake. Sasa tunakuta kwamba tunaposoma mambo haya tunakuta kwamba tuna hekalu ambalo mwanzo lilianza, ambalo lilitokea katika Kutoka 25. Yesu anasema kwamba nawaambie wanijengee hekalu ili niishi pamoja nao.
Ndio.
Alafu akiendelea anasema na hekalu hili litafanywa kama hekalu la wapi?
Yeah.
La mbinguni. Alafu anatoa vipengee fulani ambavyo vinaonyesha kila kitu kinapimwa. Unajua hakuna kitu kilijengwa kwa hekalu ambacho hakikuingia katika kipimo.
Akikupima.
Kila kitu kilipimwa mpaka hekalu lote. Lakini mwalimu Eliud To, tafadhali ningependa utupe pengine muktasari tu wa hekalu la duniani kabla tuingie hasa hili la mbinguni.
Asante mwalimu. Kwa kweli Musa pale jangwani alipokutana na Mungu akaagizwa na Mungu aweze kujenga hekalu ili adumu katikati ya watu wake, na akapewa Kila hali na namna ya hekalu hii.
Ndio. Aha. Mhm.
Katika ukisoma katikati ya Kutoka 25 mstari wa 8 mpaka Kutoka 40, alipewa maagizo ya kutosha pamoja na vipimo.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Labda tu kwa sababu ya muktasari na uchache wa muda, tukisoma Waebrania 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inatupa maelezo kwa muktasari jinsi na namna hekalu ilivyofanana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na mwalimu, asante, asante mwalimu.
Mwalimu, nipe nikusomee. Unajua
Na iligawanywa mara tatu hekalu.
ndio. Mhm.
Hekalu hii ya mbinguni iligawanywa, ilikuwa na ua, wengi wasiojua Kiswahili ni fence, na mwalimu, kisha kulikuwa na hema.
Mhm. Ndio.
Katika kati ya lango na hema kulikuweko na madhabahu ambayo iliitwa ya kuteketeza,
Mhm. Mhm. Ndio. Mahali wanyama wanawekwa.
walikuwa wanatolewa kafara.
Kafara. Mhm.
Kisha kulikuwa na birika.
Mhm.
Birika hii ilikuwa ya makuhani kunawa mikono, kichwa na miguu kabla waje ingia hekaluni.
Ya maji. Ndio. Mhm.
Kisha ukiingia ndani ya hema, hema ilipasuliwa sehemu mbili.
Mhm.
Sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu na sehemu ya pili ikaitwa patakatifu mno.
Ndio. Mno.
Na sehemu ya kwanza ilikuwa na vitu vitatu.
Mhm.
Mkono wa kushoto ukiingia katika hema ile ilikuwa na kinara cha taa ambayo ilikuwa na vinara saba.
Mm. Mm. Ndio. Vinara saba. Mm.
Mkono wa kulia kulikuwa na meza ya mikate ya uonesho,
Ya onyesho. Mikate 12.
mikate 12 kulingana na makabila 12 ya Israeli.
Mm. Ya Israeli. Mhm.
Mbele katikati,
Mm.
kabla ya pasia iliyogawanya hema ile, kulikuweko na madhabahu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa madhabahu ya dhahabu ama madhabahu ya kufukizia uvumba.
Mm. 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 Chetezo cha kufukizia uvumba.
Ilikuwa inafukizia uvumba.
Mm. Mm.
Maana yake hapo ndio damu ilimiminwa imechanganywa na uvumba ambayo ilikuwa na harufu tamu.
Mm. Ndio. Mm.
Sehemu ya pili ambayo ni patakatifu mno, kulikuweko na hekalu hiyo, kulikuweko na sanduku la agano.
Mm. Ndio.
Sanduku la agano ndani yake kulikuwa na amri 10.
Mhm.
Juu kifuniko cha sanduku la agano, na hii ni muhimu sana mwalimu,
Mm.
kifuniko ilikuwa inaitwa kiti cha rehema, na juu yake ndio utukufu wa Mungu ulioitwa Shekina ilikuwa imekalia.
Ndio. Cha rehema. Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa na upande wa kulia na kushoto makerubi wawili.
Ikuwa katikati. Mm. Makerubi wawili.
Kwa muktasari, picha ya hekalu ya duniani ndio hiyo.
Aha. Mwalimu, hakuna haja tusome, umeiweka vizuri.
Asante, asante mwalimu.
Sasa kwa muktasari, Mwalimu Mwangi, sasa hebu mambo aliyoyasema mwalimu, sasa unajua tulikuwa tunataka pia tujue, na sasa basi ni nini ilifanywa nje, maana yake ndani na ndani.
Ndio. Mm-hmm.
Ndio.
Mm-hmm. Katika hiyo pande ya nje, hapo ndipo kafara ilikuwa inatolewa, na ilikuwa ni kafara ya kila siku, tolewa ni na kuhani wa kawaida, na akishatoa hiyo kafara, anaingiza hiyo damu, ananyunyizia katika pazia ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Patakatifu mno.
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 Mm.
Alafu katika patakatifu pa patakatifu, hapo si kila kuhani alikuwa anaingia.
Mm. Mm-hmm.
Palikuwa panaingia kuhani mkuu, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na alikuwa anaingia kwa hofu na kutetemeka.
Mkuu. Kwa mwaka. Ilikuwa siku ya 10 mwezi wa 7.
Yes, maana Yom Kippur, maana anaenda kupatanisha wana wa Israeli na Mungu kwa mwaka huo wote,
Mm. Yom Kippur. Mm. Na Mungu.
Wote.
dhambi za mwaka huo wote.
Mm.
Na aliingia akiwa amefungwa kamba na kengele, ndio wanasikia angali yuko, anaweza angukia huko ndani kwa sababu ya utukufu wa Mungu ama haribu kitu.
Mm-hmm. Mm. Eh. Ama haribu kitu. Mm.
Sasa akitokea kulikuwa na furaha, lakini wakati yako ndani ni maombi na kunyenyekea na kuomboleza.
Mm-hmm. Wa.
Angalau atatokea, na akitokea wanajua mambo yao na Mungu
Mm.
Yako sawa.
yako shwari.
Mwalimu To, unajua mnaileta vizuri mpaka nafurahia. Mambo haya ambayo tumeyataja, hivi vitu vyote vinavitaja vilikuwa vinaashiria nini ama nani?
Asante, asante mwalimu. Na hapa ndio Mkristo anahitaji kutega sikio. Maana mwalimu, haya yote walipewa Wayahudi. Na kama haikuwa na maana, basi ibada ya Wayahudi ilikuwa hasara. Kwa hivyo yalimlenga Kristo, Mwokozi wa kweli.
Ndio.
Yalilenga wokovu mkuu uliokuwa unakuja. Ambao na Wayahudi, hebu tukisoma Waebrania. Tukisoma Waebrania 3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Waebrania 3 mstari wa kwanza inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, yaani Yesu.
Fungu la pili. Fungu la pili.
Alafu anasema aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu.
Asante. Unaona, kumbe wakati Musa alivyokuwa mwaminifu, kumbe alikuwa anaashiria kuja kwake Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Kristo.
Nataka unisomee mlango wa 4 mstari wa 2 pia.
Kwa Waebrania.
Ndio.
Waebrania 4 mstari wa 2 nasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Ndio. Sisi nasi. Vile vile kama Wayahudi.
Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Ndio. Asante. Hawa ndani yao. Unaona? Sasa mwalimu, nataka kusema hivi, yaliashiria nini? Kumbe walihubiriwa Injili sawa sawa na sisi. Kumbe mifano hii yote ilikuwa Injili kwa mifano.
Ndio.
Injili yenyewe tumeipokea. Wakati Petero, ukisoma barua za Petero anasema sisi tumeshuhudia, sisi ni mashahidi, hata tuliguza.
Shuhudia.
Sasa yaliashiria wokovu uliokuwa ukija. Wacha ni panue kidogo. Mwalimu, ona wana kondoo wote waliochinjwa waliashiria Kristo.
Ndio.
Vile vinara vya taa, alipokuja Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Kulikuwa na mikate ya uonyesho, akaja akasema mimi ni mkate wa uzima.
Mimi ndiye mkate wa uzima.
Kwa hivyo hayo yote
Hata maombi yetu ule uvumba, yeye ndiye lazima yapite kwake. Mimi ndimi njia.
kwake ndio hiyo. Sasa nataka kusema tu statement hii moja kwamba Wayahudi walipotea kwa kudhania waliopewa ilikuwa kila kitu. Wakakataa kumpokea yule ambaye yote hayo yalikuwa yanamlenga.
Yalimuhusu.
Ndio.
Mwalimu Mwangi, unajua sehemu ya kwanza hii tumekaa, lakini bado ningependa tuseme kitu.
Ndio.
Unajua tunapoangalia mambo haya tunakuta kwamba Yesu kondoo alichinjwa nje. Kondoo alichinjwa nje. Na unajua kondoo aliashiria kifo cha Yesu kwamba ingawa anachinjwa hivi, lakini wanaangalia mbele atakuja yule mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Sasa kondoo kachinjwa nje. Sasa Yesu naye alisulubiwa nje ya Yerusalemu. Mwalimu endelea.
Asante sana. Hiyo sehemu ya nje inamaanisha Yesu alikuwa auawe nje ya lango ya Yerusalemu. Na sio tu nje ya lango la Yerusalemu,
Yerusalemu.
Yerusalemu, amen.
lakini nje ya mbinguni.
Ndio.
Ndio sababu akaja hapa ili akufe hapa.
Hapa.
Ndio kuanzia hapo sasa, kama vile tutakavyoendelea mbele tutaona ni nini basi kitarudi kifuate katika sehemu hiyo ingine ya hekalu la mbinguni na hiyo ingine pia.
Ndio.
Kwa hivyo outer court au sehemu ya nje mahali Yesu alikuwa afe, sio nje tu ya Yerusalemu, lakini nje ya mbinguni kwenyewe, maana waathiriwa hawako huko, wako hapa.
Ndio. Wako hapa.
Wako hapa kweli kabisa.
Naye akaning'inia katikati ya mbingu na ardhi
Na ardhi.
Ndio.
ili kutupata. Mambo matamu. Walimu, acha tufike huko mbele.
Amen, amen. Amen.
Sasa walimu, tunaona kwamba kafara hii ni kuu, hii ya kafara ya Yesu.
Ndio.
Mwalimu wangu, tunaona kafara hii ni kuu sana kwa sababu tukisoma Warumi 8 mstari wa 3 Tunakuta kwamba sheria iliitisha utakatifu, lakini sheria yenyewe haikupeana utakatifu.
Yeah. Ndiyo.
Nao watu vile walifanya kafara na kila kitu ikalenga mahali, lakini akaja yule ambaye sasa mwanzo aondoe sadaka ya kuteketezwa, naye afanye mara moja. Unajua vitu ambavyo unajua sasa, ingekuwa kama leo siku ya Yom Kippur, ingekuwa lazima tupande ndege twende Israeli kwenda kila mtu kondoo tungewatoa wapi?
Wote. Wote.
Wangetosha kwa ndege gani? Sasa akaja akafa mara moja. Sasa pengine tu kuiweka vizuri, vipi tunamwona Yesu akiwa kafara kuu? Ama ni vitu gani ambavyo tukimwangalia Yesu tunasema kweli yeye ni kafara kuu?
Jambo la kwanza, yeye ni kafara kuu kwa sababu hakutoka katika ukoo wa Haruni ule ambao ulikuwa unafanya ukuhani na nini.
Kweli.
Alitoka mbinguni, lakini akazaliwa akafanana na sisi. Zile kafara zilizokuwa zinatolewa katika hekalu la hapa duniani hazingeweza kuondoa dhambi.
Ndio. Kweli.
Lakini yeye kafara yake ni kuu, maana alikuja akafa na akaihukumu dhambi katika mwili,
Katika mwili.
Ndio.
ili yale ambayo hayangewezekana kwa sheria kwa sababu ya udhaifu wa mwili, kwa sababu ya kafara yake inawezekana kwa yeyote ambaye anamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndio. Amina. Je, ukisoma Ibrania 10:4 inasema damu ya mafahali haingeweza kuondoa kutoa dhambi.
Jambo la pili. Haingeweza.
Endelea jambo la pili mwalimu.
Jambo la pili. Alikuja pia, kafara yake ni kuu, kujitolea kwake, maana maisha yake na kifo chake pia ni mfano mkuu ambao hakuna yeyote ambaye anaweza iga.
Ndio.
Na hii ndio inafanya dini ya Kikristo kuwa tofauti na dini zingine zote.
Na mambo mengine zote.
Dini zingine huambia watu fanyeni, lakini wale wanasema fanyeni hawana hiyo wanasema ifanywe. Lakini Yesu anaposema iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu, yeye pia akiwa kama sisi alikuja na akaishi maisha hayo ya
Kama vile ndio. Amina.
Hayo.
utakatifu.
Amina.
Na jambo la mwisho, kafara yake ni kuu, maana alileta hali ya kutokuharibika.
Mwalimu, naona ukomi. Ndio.
Kafara zile zingine zilikuwa na hali ya corruption, kuharibika ndani yake. Lakini ndani ya Yesu kuna kutokuharibika, kuna umilele.
Aha. Mwalimu Eliud. Unajua uungu wa Yesu kama vile tunajua haukufa kwa sababu Timotheo wa kwanza 6:16 inasema hafi. Sasa uungu wa Yesu haukufa. Sasa basi tunaona kama ni inamaanisha basi ubinadamu wake ndio ulikufa. Sasa basi sisi je, tuliokolewa na ubinadamu wake ama uungu wake? Hebu yaweka maneno haya yaeleweke.
Asante mwalimu. Kwanza kabisa niseme ukisoma Yohana 1:1 mpaka 4, usome Wakolosai 1:16 kuendelea, ambayo hiyo Wakolosai 16
1:16
1, nataka usome
na 6 na 17
nataka usome 18.
na 18. Najua kuanzia 16 hapo tunaipenda sana sisi.
Ni tamu kabisa.
Ni kama ungenikubali tu mwalimu.
Aya, soma basi.
Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndivyo na vilivyo, ndivyo visivyoonekana. Ndiyo,
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
ndivyo katika yeye.
18 inasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Ndiyo.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ongeza 19
Ikisema kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilivu wote ukae.
hapo.
Aha.
Unasikia kwamba ulimpendeza Mungu utimilivu wote wa uungu ukae ndani yake, na ako katika mwili.
Ndio ya Kristo.
Jadili hili linatokana, yuko katika mwili, lakini Ukamilifu wote ukuwe ndani yake.
Uko ndani yake.
Sasa ona, umeuliza swali nzuri. Kumaanisha kusoma, kufuatana mafungu haya, akuacha uungu achukue binadamu peke yake. Alikuwa Mungu, alikuwa mwanadamu.
Ndio.
Mwokozi Mungu mwanadamu. Kwa hivyo tunaokolewa kwa vyote ndani yake. Kwamba mwili umepokea mshahara wa dhambi. Mwili umepokea mshahara wa dhambi.
Ndio.
Angepatikana wapi tena Mwokozi? Maana amekufa milele. Maana mshahara wa dhambi ni mauti ya milele.
Mauti, ndio.
Sasa unaona uungu unapata nafasi, maana anasema Yohana 10:17, 18, na uweka chini na kuchukua.
Na kuchukua.
Kumaanisha ni uungu huo una uwezo wa kuweka chini na kuchukua.
Ndio. Na kuchukua.
Na anasema hii kipawa nimepewa na Mungu. Kumaanisha mwalimu, tumeokolewa kwa vyote viwili ndani ya mmoja. Ndio.
Wow.
Wacha niongeze jambo moja. Zaburi 49 mstari wa 7 na 8.
Kabla nikusomee Wakolosai 2:9 inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Aha. Ndio hiyo.
Hasa katika
Hiyo ndio nilikuwa naeleza kabisa kinagaubaga.
katika Zaburi 49 kuanzia mstari wa 7 acha 6 inasema,
49 mstari wa anza 6 ndio mtazamaji aelewe.
wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Ndio. Ndio. Kwa nini? Ina gharama hata milele. Na kwa hivyo hiyo ndio sababu akaja Mungu mwanadamu amkomboe mwanadamu.
Ndio.
Naona anasema ina gharama.
Ina gharama.
Ilikuwa na gharama kiasi gani mwalimu? Ilikuwa na gharama kwamba aingelipwa na mmoja aliyepokea uhai kutoka kwa mwingine. Ilikuwa lazima malaika wana uhai waliopewa na Mungu. Wanadamu wote vivyo hivyo. Kwa hivyo ingekuwa lazima tu iwe Mungu peke yake, maana ana uhai wa kupewa. Uhai unatoka kwake.
Sasa huu uhai pia sisi tumeuomba.
Ndio hiyo. Na wokovu, kwa sababu tuliupoteza uhai huo tuliopewa mwanzo kwa sababu ya dhambi, ndio ikabidi afe yeye tena Mungu mwenyewe, ili kwamba tupokee wokovu kutoka, tupokee uhai mwingine kutoka kwake.
Aha. Aha. Ndio. Mwalimu Mwangi, hapo tu, lakini kidogo nibadilishe, nipindue kidogo. Sasa basi sisi kama Wakristo tunapojua kafara hii kuu kwetu, sehemu yetu ni ipi?
Ndio. Sehemu yetu ni rahisi, ila huonekana ngumu kwa watu wengi. Ni kuamini, ni kupokea.
Kweli.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Ukiamini, ukipokea, maisha yako yako sawa.
Amen.
Biblia inasema aaminie ana uzima, asiyeamini
Wa milele.
Ana.
amehukumiwa tayari.
Tayari.
Na niseme tu jambo,
Ndio.
kile kinafanya Mkristo awe tofauti na mwanadamu wa kawaida ni kwa sababu Mkristo ana uhai na ana uzima wa milele.
Ndio.
Hawa wengine zote ambao hatuko kwa Ukristo tuna uhai ambao unaweza fika kikomo, na huo ndio mwisho wake kabisa.
Kabisa, kabisa.
Aha.
Yeah.
Mwalimu to, haya mambo yanaenda vizuri. Sasa basi, kwa sababu ya hii kafara yetu, kafara kuu ambaye ni Yesu Kristo, je, gharama yangu kama Mkristo ni ipi?
Hapo sasa ndio inatuonesha dhamana tulionayo.
Aha.
Ona, wakati tulipoumbwa tulikuwa wa pekee sana kwa Mungu.
Ndio.
Maana mwalimu, tumeumbwa wa mwisho, kumaanisha vyote vilivyoumbwa ilikuwa kwa ajili yetu. Tulikuwa wa dhamana.
Ndio.
Lakini tukaanguka dhambini. Lakini angalia, Mungu akatutendea maajabu sana. Akatukomboa na damu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Dhamana yako ni gharama ya damu hiyo, ambayo sijui soko gani itapea dhamana yake.
Aha. Sasa naye inanituma mimi nigharamike vipi mwalimu?
Sasa wewe utagharamika.
Ama nijumuike vipi?
Ona, asante kwa swali nzuri. Yote yamekwisha kamilishwa.
Ndio.
Anapokufa msalabani anasema Imekwisha.
Imekwisha. Mm.
Yaani amelipia gharama ya dhambi zako, akatoa mfano wa jinsi unavyostahili kuishi, utagharamika vipi, kujitoa, ili kwamba aliyotimiza kwanza mshahara wa dhambi akulipie.
Kweli. Mm. Mm-hmm. Amina.
Ya pili, uhai wa maisha aliyoishi isiyo na dhambi upewe wewe, na unapewa kwa kumkubali na kumpokea.
Mm. Aha. Aha.
Alivyosema mwalimu, anamtuma Roho Mtakatifu aishi ndani yako na anaanza kutoa tabia ile yake.
Ndio. Mm. Mm.
Paulo anasema
Najua tabia yake ilikuwa kuokoa. Aha.
Paulo anasema hivi, ninaishi, nimekufa lakini ninaishi, ni hai.
Ah. Mm. Ni hai.
Na anasema uhai nilionao si wangu,
Lakini uhai nilionao ni Kristo aishie ndani yangu.
ni Kristo ndani yako. Na akiishi ndani yako 20, akiishi ndani yako basi hana budi kuishi vile alivyoishi duniani.
Hii ni Wagalatia 2:20 mtazamaji. Mm. Mm.
Unaona?
Na hapo mwalimu, ndipo gharama iko, maana maisha yetu ya asili
Ndio hiyo
Mm.
inaenda kinyume
Mm.
cha hiyo.
cha hiyo.
Mm.
Kwa hivyo ili inapigana vita ili sasa niweze kuwa vile Yesu alivyokuwa, kuna kitu inaitwa kujisalimisha
Mm. Inapigana vita hapo. Mm.
Surrender.
kila wakati, na bila hiyo hautaenda mbali, maana utakuwa na jina Mkristo lakini hauna maisha ya Kikristo ndani yako.
Mm. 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 Ni mti tu ambao una matawi mazuri na majani mazuri lakini hakuna matunda.
Mazuri, lakini hauna matunda.
Kweli kabisa.
Na niseme jambo moja, niweke wazi jambo hili aliloliguzia hapa, ya kwamba wanadamu na uungu wa Yesu unatuokoa namna gani?
Ndio. Mm.
Mara nyingi watu husema ya kwamba kama basi ni wanadamu ulikufa na ndio unatuokoa na uungu alichukua uungu wake, sasa hii wanadamu inatuokoa namna gani?
Mm. Mm. Mm.
Niseme ni kwa sababu kuzaliwa kwake pia ilikuwa kwa njia ya ajabu.
Kweli, kweli.
Alizaliwa kwa njia ya Mungu Roho Mtakatifu, na alipofikia kufa, Waebrania 9:14 inasema akajitoa pia kwa Roho wa milele, huyo Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo huyo Roho wa milele akachanganyikana na ile damu yake. Ndio nasikia Paulo akiuliza hapo, si zaidi damu hiyo?